E bwana, tuanze mchaka mchaka sasa kuzitazama timu zetu nne ambazo zimesafiri na tatu zimesafiri, moja itabaki hapa hapa, lakini wote wamekutana airport wakiwa wanaondoka, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga wameondoka muda mmoja alfajiri ya leo kwa ajili ya kuwahi mechi zao ambazo zitapigwa mapema kabisa weekend hii hapa. Na kumbuka Simba wao wanakwenda Tunisia na kwa taarifa nilizo nazo wataondoka na Turkish Airlines, kwa maana lazima watapitia Uturuki alafu ndio watarudi barani Afrika.
Oh, yeah.
Ni maanake wataenda Ulaya alafu watarudi Afrika.
Ulaya, wanarudi Afrika.
Ni kawaida hiyo Musa, eh?
Oh, yeah, kabisa.
Vitu vya kawaida kabisa hivyo. Lakini Young Africans wao moja kwa moja watachukua ndege ya nafikiri ni Cairo Airlines, watatoka nayo hapa moja kwa moja mpaka Cairo pale kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Al Ahly. Na tuanze na Young Africans. Umeiona squad ya ambao wameondoka nao, majina makubwa mawili hayapo, Momo Doumbia pamoja na Celeste Ecua.
Celeste. Hivi hivi
Musa, wewe ujue mjumbe
Babu Kaju sio jina kubwa.
sasa hivi siku hizi
Ah, sio.
siku hizi
Yeah, sawa, ni sahihi unachosema. Yeah, majina mawili makubwa yamebaki Chagato.
mjumbe, wewe una nini kwenye, kuna taarifa yoyote kwenye hawa wawili au ni masuala tu ya kiufundi?
Of course kuna taarifa ambazo zinazungumzwa na ukizitazama zinafikiri kwamba zina reflect uhalisia. Ukijaribu kuuliza kwa watu wote ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu, ni wazi kwamba mtu kama Mohamed Doumbia toka amekuja kwenye klabu ya soka Young Africans amepewa time ya kutosha. Yaani time aliyopewa ilikuwa inatosha kuprove na kitu cha tofauti namna gani ambacho anaweza akakionyesha. Lakini so far kwa kile ambacho tumekiona, amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na performance tunasema ni ya kawaida. Sio, unaelewa, kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia Celeste Ecua ni mchezaji ambaye unasema amekuwa akionekana kwamba ni machachari, ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba anaweza kuhangaika ndani ya uwanja. Lakini at the end of time tunasema mchezo wa mpira wa miguu unaamriwa au unakuwa defined na lile tukio lako la mwisho ambacho unafanya. Yaani regardless yote unayofanya, mwisho unatupatia nini? Eneo ambalo pia Celeste Ecua ameonekana kuwa ana changamoto kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba unapoenda kucheza dhidi ya klabu nambari 1 kwa ubora barani Afrika kama Al Ahly, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kukupatia top performance, lakini pia wanaweza wakawa bora zaidi kwenye maamuzi, kwa sababu huu ni mchezo ambao hakuna guarantee kwamba Young Africans ataendelea kupata nafasi baada ya kuwa anapoteza nafasi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, ukija kwenye muktadha wa maamuzi na mipango ya mwalimu, unaelewa inaweza ikawa ndio na ika make sense. Lakini wakati huo pia ukitazama Yanga kwa taswira walionayo, ni dhahiri kwamba kama mchezaji utashindwa kuishi kwenye malengo na level ambayo wenyewe wanatarajia, it's obvious kwamba lazima watakufungulia mlango, na hicho ndio kitu ambacho ni kama kinaanza kuonekana sasa kwenye picha ya jumla kwamba ni dhahiri Young Africans inawezekana kuna jitihada ambazo wanajaribu kuzifanya kwa offload hao wachezaji wawili, kwa sababu tayari wameshaonekana kwamba wanashindwa kwenda kuishi kwenye ile standard ya hali ya juu ambayo walitakiwa wenyewe kuja kuishi, kwa sababu siamini kwamba leo Yanga walienda kumsajili Celeste Ecua ili aje perform dhidi ya Coastal Union, sio unaelewa. Walienda kumfuata Mohamed Doumbia wakiwa na mwimba kweli kweli kutoka barani Ulaya, ametoka barani Ulaya amekuja kwa maana kwamba Ivory Coast, sio amekuja Burkina Faso, wakamleta ili aje kuwasaidia dhidi pengine ya Kagera Sugar. Hapana. Ni games kama hizi ndio ambazo zilifanya wenyewe walipe mamilioni ya fedha kwenye vibali ili waje kuperform. Kwa hiyo kama wanashindwa kuonekana kwenye game kama hizi, ina maana taswira ya jumla ni kwamba hawa ni watu ambao wameshindwa kuishi kwenye matarajio ya Young Africans, na pengine Young Africans wanaangalia namna bora ya kuachana na hawa wachezaji.